And we are now here at China Square. We're going to buy a few things like duvets and some of the things we need because Baba was planning to take us to his new house that he was talking about. He's been wanting to take us there for a while now. So now it's finally time to go there because he has been so happy about it.
Unaongea na Pastor Kanyari. Now that's the new house I have built for my children, Sky and Danny.
But now it's time to see it because by the time we reached there, it was at night. We can't see like everything properly. So I'll probably show you guys a house tour tomorrow morning when it is daytime, because at night huwezi ona kitu, you can't see the outside. I'll just show you everything when it's daytime. I think it's better. Just comment down below if you really want to see the house tour.
House.
Tawaonesha. But here we are, guys.
Danny, huyu, that's the house.
Nakwambia this house is so beautiful. Thank you so much to our baba. Danny was even shocked.
Guys, we are here.
Danny ameshaingia.
Wow.
That's why you cannot see him in the video.
So finally guys, kuna that circulating video of Sky na stepfather wake Tash iliweza kutrend and a lot of people wakaiongelelea hadi yani wakaanza kuchukia Sky, kumuita majina and all that. But to me as a parent nilikuja nikawaambia, ukiona imefika hapa Sky anaanza kudharau baba wake wa kambo, there must be something yenye sisi hatujui. Sawa, na nikasema the best thing ni Kanyari achukue watoto wake. So good news is Kanyari amechukua watoto wake guys. Yeah. Sky and Danny wamechukuliwa na Kanyari na sahi wanaenda kuishi kwa ile nyumba yenye Kanyari alikuwa anasema mansion yake ya 90 million. They are going to stay there. Unaona, they are going to stay there. Jana walienda wakafanya shopping and Sky promised to do a house tour of the mansion yenye baba yao amewanunulia ya 90 million. Sawa, like sahi they are going to stay away from Tash because hata sahi zile mambo Sky ameanza kuongelelewa na watu is not nice guys, is not nice. Sawa, hadi imefika mahali watu wanamwambia if unaona Tash ameoverstay stay yake, let him go instead of umudharau uanze kumwongelesha venye unataka kumuita, kumwongelesha rude, from kumuita dad to kumuita this guy ama that's him. That guy, that's him. Like watu walimwongelelea sana, walimwongelea like those days wameongelea Sky na amepata moto pale na matusi mingi pale TikTok, which is not okay. I will not agree to that, but good thing Kanyari achukue watoto wake akae na wao. Unajua sometimes ni vizuri usemange mtoto wangu amekuwa hivi nikiwa na yeye than kuona some weird weird behaviors in your kids life and you are like, oh, fulani did this, fulani did that. It's good watoto wako wakue ukiwa na wao. We were very wrong the moment we agreed kwa mitandao ati Tash is the best dad. No. I don't know ni venye Tash ni mpole. I don't know ni venye anataka kujipendekeza kwa hawa watoto. I don't know why. But the way Sky alikuwa ameanza kuelekea, the direction she was turning into, it's not nice at all. And I'm telling you guys, mungeshangaa sana akifika miaka kadhaa hapa inakuja 18 ama akianza kumake choices zake. Muona amekuja kuambia huyu ndio boyfriend wangu. Stepfather, because mahali ilikuwa imefika ilikuwa ni kama mahusiano imeanza katikati yao. Na venye Shiro wa Auckland alisemanga guys, I now support her. Alisema ni kama Sky anafanyiwa, ni kama kunaenda, but it's true guys. It's true. It might be true. Itafika aje mtoto alikuwa anaheshimu Tash hivyo anaanza kumuita that guy, this man, that's him. That was very rude. Hadi Tash aka give up sijui dreams za USA aishi na watoto, lakini it's not what it seems to be. Na unajua kuna kitu mbaya uone mtoto wako anaharibikia kwa mikono ya mtu mwingine. And ikuwe Kanyari ni mtu wa kuoverthink. Labda hizi vitu tunaziongea kwa mitandao, lakini Kanyari ashazi overthink hadi akili yake ikafika mwisho. Danny the innocent boy he is, yeye ana mindingi tu mambo yake. Yeye ana mind mambo yake tu. Lakini ikifika mahali teenager ana command mtu na ambaye amekuwa babake, it doesn't matter whether ni stepfather ama ni nani. So long as that person ashakuwa kwa that gap ya kukuwa babako, ikifika mahali ambapo teen na kudharau na anakuongelesha venye anataka, you guys, you agree tu umemwonyesha something that the teenager was not supposed to see or to know.
Kanyari angeendelea tu kutafuta kura zake huko, ako kampeni tu watoto wake waharibiwe. Eh? Mtoto wake aharibike kabisa, kwanza kamekuwa rude. I just hope hataenda kukua rude hivyo kwa Kanyari. Na kwenye mnasema ati Sky amekuwa hivyo juu ako teenager, sijui oh, adolescence. Being rude, being disrespectful has nothing to do with age. That's one thing you all must know. Being disrespectful has nothing to do with age at all. Has nothing to do with age because respect ni kitu mtoto anafunzwa akiwa mdogo. Na hata Biblia inasema vizuri sana, fundisha mtoto mambo inayostahili, mweke kwa misingi mzuri, hata akigrow hata aisahau hata kidogo. So what do you mean ati mtoto atakuwa mkubwa akuwe disrespectful? Adolescence has nothing to do with being disrespectful. Hiyo ni kitu ya mtu kujitakia ama kuna sababu imetrigger that disrespect. Sawa, hata kama Kanyari ni mbaya aje, tunamchukia aje, acha apewe mzigo wake abebane na wao. Si alishanunua nyumba eh? Ni nani mwenye anaweza jitolea anunue nyumba ya 90 million kwa watoto wasiowapenda? Kanyari kununua ile nyumba ni kumaanisha he loves the kids, ni watoto wake, na ni kumaanisha anataka spend life yake na watoto wake karibu. So bwana, acheni apewe watoto wake. Si Tasha kuna watoto na huko USA, aende alee wale wake. If Tasha anaweza tolerate wake wakimwongelesha hivyo, well and good. But hawa Kanyari warudi kwa Kanyari, probably ataweza kuwarekebisha mahali ambapo wanaenda wrong, especially the girl. Juu kama sahii akianza kutusiwa, unajua venye matusi ya social media inakuanga, watu wamekuwa wakisimama na huyu mtoto sana. I remember during after mama yake kuzikwa, kuna that time watu walisemanga, "Oh, Sky atoke kwa mitandao, Sky this, Sky that." Watu walisema hiyo kitu sana, but kuna wenye walimtetea. Oh, wacheni akae kwa mtandao anatoa mawazo and all that. But hiyo time Sky angetoka kwa mitandao. Eri angetoka kwa mitandao because that time lazima hizo vitu zilimuaffect na some people were supporting her. Watu wengi walimsupport sana her heal from kupoteza mamake and all that. But sasa hivi venye ameanza kukua rude, kuongea vibaya on camera, kudisrespect a man on camera. And you know watu wenye watoto wao wanalelewa na stepfather ni wengi sana. So a lot of people wakiona hizi vitu they wanakuwa triggered kuongea vibaya because they are like, venye stepfather wangu anafanyanga watoto wangu this and that, nione mwingine ana disrespect, oh, sijui nini. It's not bad. It's not good at all. Sky hata sasa nimeona amegeuziwa jina anaitwa Mawingu. Eh? Watu wanamwandikia comment za before you do anything, before you do go apologize, na hata haja apologize. You know the good thing was if she did that by mistake, the good thing was for her to apologize. But she never did that. She never did any apology to Tash. So meaning she did something yenye she is not sorry about, she don't even regret doing. She can even do it again and again. That's why she is like ako apologetically kabisa. Like kabisa kabisa, apologetically kabisa. You guys. Yes, Sky amenishangaza guys. Huyu mtoto amenishangaza. Wacheni tu Kanyari achukue. Glory to God. Turudishie tu Mungu shukurani. Kanyari alirealize this thing mapema na akachukua watoto wake waende waishi na yeye. Hiyo nyumba ni kubwa sana, let them go stay with their father. Yeah, so we are just waiting for the house tour. Hata haituhusu, hata asifanye house tour. Acha tu akae na baba yake. Hmm?